Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunapenda kukupa pongezi za dhati kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru wewe pamoja na msafara wako, sambamba na kuweza kufika katika mradi wa kuzalisha nishati mbadala itokanayo na maganda ya miwa katika kiwanda cha Manyara Sugar kilichopo kata ya Magugu, halmashauri ya wilaya Babati. Utekelezaji na gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu wa kuzalisha nishati mbadala ulianza kutekelezwa rasmi mwaka 2015 baada ya uzalishaji wa maganda mengi ya miwa na kukosa mahali pa kuyapeleka. Uongozi wa kiwanda cha Manyara Sugar ulichukua hatua ya kujenga ghala la kuhifadhia maganda pamoja na kununua mitambo ya kuchakata maganda hayo ili kupata nishati mbadala itakayotumika katika shughuli za uzalishaji za kiwanda, ambapo imegharimu kiasi cha shilingi milioni 300. Faida za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu umekuwa na faida kubwa hasa katika swala zima la utunzaji na uhifadhi wa mazingira, kwani kumesaidia kupunguza ukataji wa miti kwa ajili ya kutengeneza kuni na mkaa. Badala yake tunatumia maganda yatokanayo na miwa kuzalisha nishati kwa ajili ya kupikia na matumizi mengine. Pia kiwanda kimeweza kuongeza mapato kwa wastani wa shilingi milioni 530,221,600 kwa mwaka kwa kuuza nishati katika taasisi mbalimbali kama shule, magereza na viwanda vinavyotumia boiler. Aidha, kiwanda kimeweza kupunguza gharama za matumizi ya umeme katika uzalishaji, hivyo kupunguza gharama katika uendeshaji wa kiwanda. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunapenda kutoa shukurani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuhimiza matumizi ya nishati safi ili kuendelea kutunza na kudhibiti uharibifu wa mazingira, hivyo kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Lakini kipekee niendelee kuwashukuru sana ndugu viongozi ambao wanasimamia kiwanda hiki cha Manyara Sugar kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaendelea kuifanya ndani ya wilaya hii na ndani ya mkoa huu wa Manyara. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Kiukweli, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru ndani ya wilaya hii ya Babati DC kwa kweli umeendelea kupata heshima kubwa siku ya leo, na heshima hiyo umeendelea kuipata kwa sababu tumeenda kugusa maeneo mbalimbali ndani ya wilaya hii, lakini pia tunaenda kugusa kabisa zile nyoyo za wananchi ndani ya taifa hili kama maono na matarajio ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo hii Mheshimiwa Rais Daktari Samia, miongoni mwa kazi kubwa ambayo ameifanya kuhakikisha kuwasemea na kuwalinda wawekezaji mbalimbali ambao wanawekeza ndani ya Tanzania yetu. Mkoa huu wa Manyara ukipiga tathmini zaidi ya asilimia 56 ama 60 kuna wawekezaji wengi ambao wamewekeza juu ya kuleta maendeleo ndani ya mkoa wa Manyara na ndani ya wilaya hii ya Babati. Miongoni mwa wilaya hiyo ndani ya mkoa ikiwemo ndani ya wilaya hii ya Babati ambayo leo hii inaenda kuongoza kabisa juu ya kuongeza pato la taifa ndani ya nchi hii. Naomba pigeni makofi mengi sana. Ndugu zangu, nayasema hayo kwa sababu wenzetu hawa wa Manyara Sugar ni miongoni mwa wawekezaji wakubwa ambao wanaitangaza Tanzania yetu, ni miongoni mwa wawekezaji wakubwa ambao wanaotangaza mkoa wetu huu wa Manyara. Leo hii mkoa wote ili uweze kufanikiwa na ili uweze kuitwa mkoa, lazima kuwe na viwanda ndani ya mkoa huo. Moja kati ya viwanda ambavyo vinaipa heshima kubwa mkoa huu ikiwemo na kiwanda hiki cha sukari. Kule kwetu nyumbani Kaskazini Unguja, nasi tunacho kiwanda cha sukari, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na tunakiita Mahonda Sugar. Kwa kweli ni miongoni mwa viwanda ambavyo vinaendelea kufanya kazi nzuri kwa upande wa Zanzibar. Zanzibar ukizungumza viwanda, maana yake unazungumza na mkoa wa Kaskazini, lakini pia unakizungumza kiwanda cha sukari cha Mahonda, jambo ambalo kwa kweli na hapa nimejisikia faraja kuona hilo.
Kiukweli, ndugu viongozi wa kiwanda hiki, hongereni sana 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 sana. Na mimi nawashukuru na wapongeza kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, kuendelea kumuunga mkono Daktari Samia juu ya hiki ambacho mnakifanya katika eneo hili. Nimeangalia hapa wengi waliovaa t-shirt ni kwa maana ni watumishi na watendaji wa kiwanda hiki, na hakuna mtumishi ambaye labda tumekosa kupitia maeneo mbalimbali. Tukiwauliza humu wanaofanya kazi katika kiwanda hiki, si wananchi wa Manyara peke yao, ni wananchi kutoka mikoa mbalimbali, kutoka vijiji mbalimbali na kutoka wilaya mbalimbali. Naomba jipigieni makofi mengi sana. Na huu ndio uzalendo wa kupata wawekezaji ambao wanaithamini Tanzania. Na hata ukiangalia kwenye wamiliki hawa, kwa maana viongozi ambao wanasimamia kiwanda hiki, sio wote hawa kwamba ni wageni ambao wanaishi Tanzania. Ukiwaangalia wawekezaji wale wa ndani na nje, wana muda mrefu wa kuwekeza hapa nchini kwetu. Mimi niendelee kuwatakia kila laheri, niendelee kuwaomba na kuwapatia mashirikiano makubwa kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya kupitia kamati ya usalama pamoja na mkurugenzi wetu. Lakini hata sisi wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, leo hii tumepata cha kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba sisi ndani ya mkoa ule wa Manyara kwa kweli kuna wawekezaji wazalendo ambao wanaunga mkono kwa 100%, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wameenda kupunguza ajira nyingi ndani ya taifa hili na ndani ya mkoa huu wa Manyara. Hatujajua ni kiasi gani ya watumishi ambao wamewaajiri, lakini naamini ni watumishi wengi ambao wanaweza kupata kazi hapa na wanaenda kusaidia familia zao manyumbani, lakini pia kwenda pia kusomesha watoto mashuleni. Mimi ombi langu kwa mwekezaji, tuendelee kuwalinda hawa watumishi ambao tunawasimamia. Tunatambua wengi wao humu wametoka katika familia duni na familia za kimaskini. Isije ikawa leo hii kupitia Mwenge wa Uhuru ikawa ndio sababu sasa ya kuweka malumbano na mizozo kwa watumishi wetu. Mimi nafahamu viongozi ambao wanasimamia kiwanda hiki, kwanza ni waadilifu, pili ni wazalendo, na tatu ni wachapakazi, wana nia ya kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan. Naamini watumishi wetu hawa tutaendelea kuwasimamia juu ya hiki ambacho anakifanya. Akitokea mmoja kakosea, basi najua ule utaratibu wa kuweza kumwelekeza na kumfahamisha unafuata. Utamwambia mara ya kwanza, utamwambia mara ya pili, mara ya tatu utamwambia kwa maandishi. Ila akiendelea sasa kufanya hivyo, sasa kuna zile taratibu za kiutumishi kwamba umeshamwambia zaidi ya mara mbili kwa mdomo, umeshamwambia mara moja mara mbili kwa barua, sasa mara ya tatu mtu huyo sasa atakuwa sasa haelekei na wala hahitaji kufahamishwa, kwamba sasa kinachobakia ni kufanya ile hatua sasa ya kwamba sasa sisi kutokana na maelekezo yote ambayo tumekupa tunahisi kwamba huwezi kutuelewa, sasa tunahisi sasa inaonekana kuna namna ya kwenda kutumikia katika eneo jingine. Mimi naamini tutaenda hivyo, na niwaombe watumishi ambao wanafanya kazi katika kiwanda hiki tuendelee kuwaheshimu wa viongozi wetu ambao wanasimamia kiwanda, tuendelee kuwalinda na kuwasemea mazuri katika maeneo mbalimbali. Wewe leo hii kama ulikuwa una ugomvi na bosi fulani, basi kwa Mwenge wa Uhuru wa siku ya leo, naamini bosi kama yeye alikuwa na hiyo changamoto, basi ameshakusamehe, na wewe kama mtumishi muwasamehe wa bosi wenu, kwa sababu wao wana jukumu kubwa la kuendesha kiwanda hiki. Wao wakikasirika hawa, maana yake sote watumishi itakuwa hatufai, itabidi tuondoke ndani ya kiwanda na kiwanda hakituweza kukua, kwa sababu kitakuwa kinahitaji watu wakikuendesha. Hawa mabosi wao kazi yao ni kusimamia, kuangalia, kutafuta masoko na mambo mengine. Imani yangu kupitia Mwenge wa Uhuru, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo tutakuwa katika hali ya amani na utulivu. Jambo la mwisho ambalo limenifurahisha ni swala zima la kuenda na sisi kuhamasisha utumiaji wa nishati safi ya kupikia. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli kwenye hili tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye Mheshimiwa Rais ni miongoni mwa wadau wakubwa leo hii na machampioni wakubwa dunia na Afrika ambao wanaenda kuhamasisha nishati safi ya kupikia, kwa sababu leo hii Tanzania imeshaingia katika rekodi ya dunia kwamba ndiyo nchi pekee namba moja inayoweza kuhamasisha wananchi juu ya utumiaji wa nishati safi ya kupikia. Naomba tujipigieni makofi mengi sana. Na jambo la faraja kuona kwamba leo hii ndani ya mkoa huu wa Manyara tunao wenzetu hawa wa Manyara Sugar. Kwa kweli tunawapongeza sana na tunawashukuru sana. Kwenye hili mmefanya wajibu wenu, Mmeonyesha uzalendo wenu, lakini pia mmeonyesha jitihada za kumuunga mkono Daktari Samia. Leo hii Mheshimiwa Rais kupitia wanahabari hawa akisikia kwamba Manyara Sugar ni miongoni mwa watu ambao wanaenda kuhakikisha kuwasaidia wananchi juu ya kutumia nishati safi ya kupikia, kwa kweli ataendelea kujisikia faraja.